Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari kuja Bongo kaitikisa East Africa.
Unajua mimi nimeshangaa.
Kenya kumewaka moto.
Mimi nimeshangaa sana. Kwa nini lakini Zari hivi Zari ni nani?
Kenya kumewaka moto.
Eh? Zari ni nani? Hebu muelezee Zari.
Zari ni mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamke ambaye ni mjasiriamali ambaye amefanikiwa na kuwa ni mfano wa kuigwa kwa wanawake wengi ambao wanapatikana East Africa na nje ya East Africa, ambapo tunafahamu kabisa kwamba asili yake ni Uganda lakini anaishi South Africa. Ni mwanadada ambaye kwa kweli kafanikiwa na maisha yake, lifestyle yake linaendelea kumweka kila siku azidi kuonekana ni kaski.
Kwamba labda
Hapo kama ni darasani unanipa asilimia ngapi?
Labda hapo 3 ya 10. Kwa sababu yaani ukimwelezea kwa kufanya biashara ni wengi. Zari ni nani? Kwa nini Zari yeye anaonekana anafuatiliwa hivi mpaka wana East Africa majarida tofauti tofauti wameweza kumwandika? Zari sio msanii, Zari sio bongo Zari ni mdada ambaye ana ushawishi mkubwa sana mtandaoni kulingana na maisha yake na lifestyle yake anayoishi, linawashawishi watu wengi wanajifunza kupitia yeye kama role model wao wana East Africa na Afrika kwa ujumla.
Sasa Zari ni nani? Sasa ndio nilichokiongea mimi. Bwana, Kenya kumewaka.
Ni hatari sana. Kila kona, kila pembe. Kwa nini? Ndio maana nikaanza kujiuliza hivi Zari ni nani? Madada wangapi wana majina, wanafanya biashara, wana pesa zao, lakini hawawezi kutetemesha kama alivyotetemesha mdada. Kweli huyu hapa Insta ni ya kwake.
Bwana, kuna mambo kama ukiangalia hapa kuna mseto East Africa, wao ni kutokea huko nchini Kenya. Wameweza kusema kwamba hakuna kitu kizuri kama watoto kuamka ubavuni mwa babao baada ya kuwa mbali na watoto wake kwa takriban miaka miwili. Zari the Boss Lady amewaleta watoto wake kufurahia na babao Diamond Platnumz jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, Zari amesisitiza kuwa hajarudiana na Diamond bado.
Lakini wamelala wote. Yaani
Kwamba unamalizia?
Hawajarudiana lakini wamelala wote. Na wameamka asubuhi anza kupigana picha. Hapo Na supu Diamond akanywa.
Na supu Diamond akanywa.
Utajua hujui kumbe unajua. Hapa maisha ni hatari sana.
Kwa hiyo unataka kukosoa kwamba mseto hajamalizia.
Ameshia njiani. Lakini akasema lakini cha kushangaza wameamka wote. Hapo tungesema kweli wameandika kitu. Jana aliongea hatujarudiana. Kwa maana yake unaweza hatujarudiana lakini tuko ni wapenzi. Hatujarudiana lakini tunapasha viporo. Hatujarudiana lakini akitaka tuna fresh.
Lakini vile vile kuna Kiss 100 Kenya. Nadhani wengi wanaifahamu.
Okay.
Wamekuja hapa na kusema kwamba Zari na Tanzania ni superstar Diamond Platnumz wanaonekana okay. Naonekana wana furaha sana kuwa kama maex ambao kila siku wako pamoja.
Wako sawa, yani manake yani kwa jinsi walivyoonekana hiyo picha
Wanaonekana okay, wako kama maex ambao siku wapo wote.
siku zote wapo wote, Lakini ilivyoonekana sasa hivi wanaonekana vile siku zote walikuwepo, walikuwa wote, lakini washaga tengana. Yani jinsi hivyo furaha walivyo, yani mambo ni burudani. Utafikiri hawajawahi kuachana.
Tanzania hawajawahi kuachana. Hiyo ni Kiss 100 nchini Kenya. Kuna mzazi Willy Tuva, nadhani huyu wengi tunamfahamu Yeye amekuja kusema kwamba, anasemaje?
sana sana.
Anasema kwamba this is so wonderful. Finally Diamond Platnumz gets to be around his kids. It's been a while, I say. Unaona kwamba finally Diamond Platnumz bwana yuko na watoto wake. Imekuwa ni muda fulani kafupi kamepita.
Kamepita mpaka sisi kuja kuwapata.
Kuwa na watoto wake.
Kweli.
Kwa tunazidi kuona habari ni ya dunia.
Kila mtu anaongea la kwake.
Habari ni ya dunia.
Ni ya dunia. Kwa maana yake ndio maana nikaanza kushangaa, mbona Zari hivi hakuna ila sisi maana ndugu yangu ambao sio masuperstar, tuna changamoto sana ndugu yangu.
Kwa nini?
Kwa sababu Una superstar.
Mimi ni superstar. Mimi Together wengi wananifahamu.
Ndugu yangu wapi? Labda hata mjumbe tu hakujui. Wewe kijana vipi? Unakuwa unashangaa sisi kwa tunamuona, tulikuwa tunamuona tu, tumetoka studio.
Ana makamera na manini.
Wewe una studio wapi? Unakuwa vile kina Skiz. Kwa tujui kama ni studio. Mtu Skiz jina kubwa lakini mtu anakuambia wale majani kwa tujui kama ni studio. Unakuwa sasa ndo wewe. Mbona kwa tukuoni, kwa tujui kama ni studio ile. Sema ni studio ile bana. Oh, tuonage na makamera manini tunaenda kazini. Kwa mambo ni mazito. Kwa ujio wa Zari wana East Africa umeweza kuandika habari zake vingi tu, sio East Africa tu. Useme tu kibongo bongo hapa kuna baadhi ya media hawajaandika lakini wameandika.
Bwana, mambo ni mazito
sana sana. Kwa kuwa superstar ni burudani.
Kuna baadhi ya media hawajaandika.
Kuna watu wengine hawajaandika, wana mute.
Ipi hiyo?
Bongo na
Wewe ongea ukafungwa mwenyewe.
Bongo aga sikosekanagi. Mimi siongei, lakini sio wote wanaweza kaandika. Unajua kuna wengine unakuta labda kutaja tu jina la Zari, Zari lazima utamhusisha na Diamond, Diamond labda unakuta ni haramu. Ni kwamba ukitaja tu Diamond kwenye kituo chetu ni haramu, kwa kausha. Lakini wengi wameandika ripoti, unaona sivyo kwa Kenya.
Au unataka kusema Clouds?
Kuna Clouds, labda Clouds.
Au unataka kusema EFM?
Huenda.
Mimi nakutajia, mimi
Mimi sijasema. Sijasema ndugu yangu. Sijasema ndugu yangu.
Au unataka kusema Times FM?
Sijasema ndugu yangu mimi. Wewe ndo unataja. TBC Taifa. TBC Taifa.
Wewe, mimi nakusikiliza wewe.
Channel 10. Ndugu yangu mimi sijasema, lakini tunachosema tu sisi ni ujio wa Zari na mitandao kuwa kila mitandao mikubwa mikubwa imeweza kumwandika Zari the Boss Lady ujio wake.
Imecharuka, imecharuka.
Sasa tunaweza kuona kwamba kweli huyu hapa ana jina.
Ana jina fulani hivi.
Ni sawa na Mondi tu aje siku moja hata asafiri atoke humu Tanzania aondoke hata aende nje ya nchi. Alafu arudi, mimi nami itakuwa ni bonge la story kubwa sana. Yaani akae hata miaka 3 baadaye asema Diamond anakuja. Itakuwa ni bonge la story. Diamond kashtua Tanzania, aliyepotea hatimaye karudi Tanzania. Miaka kadhaa Diamond toka aondoke, leo hii karudi nyumbani. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu. Kaja na vituo tofauti tofauti vinaweza kuandika habari zake. Tunaona jana kina Diva waweza kusema mimi namfahamu kitambo sana. Kabla nyie wabongo hamjamjua, mimi nilikuwa namfahamu Zari, kwa lazima nimuongelee.
Yaani kila mmoja hapa atasema alimfahamu kitambo.
Kila mtu, lakini sasa nashinda kuelewa, utafikiri ndio wengine wanasema kwamba kwa Zari amekuja anatuletea kipunga. Ametuletea hela. Ndio hivyo sisi tunasema tunashukuru bana, sisi ni furaha tunamwona msanii ambaye Diamond Platnumz yupo na mtu wake. Tunafurahi, tunapenda sisi amani. Ndio maana hata kipindi Alikiba tunasikia mara mke wake kaenda akarudi kwao Mombasa, tulikuwa watu hatuko sawa. Alikiba baadaye akarudi mke wake, maisha yakaendelea mpaka sasa ni furaha. Kwa hiyo hata Diamond kama ataamua kwamba sasa mimi namweka Zari the Boss Lady ndani ya mjengo, tulee watoto hata kama anazidi miaka fresh, kwa sababu watoto ni nao, haina tatizo, tupige tu mabegi, tupige mambo ya biashara, tupige tu hela. Fresh, sisi tunaruhusu tuendelee.
Huyu hapa anasema kwamba ukiona manyoya jua imeliwa ndege.
Mapema sana.
Kwa sasa kwamba halafu kuna mjinga anashindana na Diamond kweli. Kwa sasa kwamba kiukweli is God. Afu mbona ni God ya mizimu?
Anasema hivyo hivyo tu Mungu.
Anasema kwamba kwa wewe ambaye hutaki okay, anasema kwamba kwa wewe ambaye uliyenizalia mtoto alafu hutaki kuniletea mwanangu, inaniuma mimi kukosa furaha every day.
Analalamika. Jamaa kumbe naye ni mhanga. Kwa maana yake naye ana mtoto afu mama mtu ashang'ang'ania. Ana ndio kutoka ashasema baba alianguka kwenye vita, alipigwa risasi kwenye vita vya Kagera. Kwa hiyo mimi wewe hauna mshua. Mama anapenda kutuua.
Kwa sasa kwamba familia ya Simba ndio mashina kuzalisha habari kwa East Africa. Kwa hiyo utake ustake lazima uandike.
Familia ya Simba ndo kituo cha habari.
E bwana, mambo ni mengi wakati hautoshi. Kwa sasa kwamba kweli Simba ni kila kitu headline. Kwa sasa kwamba najiuliza tu kwa nini hawa watu wameamua kumshadadia Zari the Boss Lady?
Kwa sababu ni superstar.
Kwa sababu ni superstar.
Kwa East Africa, kwa wanawake hapa wengi ambao tunawajua kwa juma star star wetu. Zari ana followers wengi. Mondi ana followers ya asilimia milioni 11. Yuko moto jamaa.
E bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.